Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Leo hii nataka nieleze kidogo kuhusiana na mada ambayo ni nyeti sana. Hii mada inazungumzwa sana katika majarida mbalimbali, lakini pia inazungumzwa katika maeneo mbalimbali. Mada yenyewe ambayo watu wengi pia wako tayari kuisikiliza, lakini pia kutaka kufahamu kwamba namna gani mada hiyo ilivyo, uhakika wake na undani wake, ni mada ambayo mara nyingi tunapigiwa simu na watu mbalimbali kutaka kujua maswala ya nyota. Kuna watu wako interested kutaka kujua maswala ya nyota. Kwamba mtu anaweza akakupigia simu akataka kufahamu, shehe bana, mimi nyota yangu ni ipi? Nyota yangu mimi ni ipi? Na akataka ushauri pia kwamba kutokana na nyota yake labda kazi gani ambayo inayomfaa aweze kuifanya, ambayo inaendana na nyota yake, lakini pia kama ana mpenzi wake ambaye anaendana na nyota yake, ni nyota gani ambayo inafaa kutokana na jinsi ambavyo vipimo vilivyoonyesha, lakini pia hata pete ya bahati, kwamba avae pete gani ili aweze kupata mafanikio katika biashara zake au kazi zake au katika jambo lolote lile ambalo yeye anajishughulisha nalo. Kwa hiyo nimeona kwamba leo niweze kutumia fursa hii kuweza kutoa somo hili la nyota, lakini pia baadaye nitaruhusu simu mbili tatu za watu kuweza kuuliza maswali yao ili waweze kufahamu nyota zao. Na wewe kokote ulipokuwa unaweza ukatupigia katika namba zetu za simu ili uweze kujua nyota yako pamoja na yale ambayo yanayoambatana na nyota yako katika ushauri na mengineyo ambayo ni muhimu katika upande wa elimu ya nyota. Namba zetu za simu ni 0737 39 36 72, 0737 39 36 alafu mwisho 72, 0737 39 36 72. Kwa hivyo nitaomba umakini wako katika kusikiliza somo hili ili uelewe vizuri kuhusiana na masuala ya nyota, na wewe pia unaweza kuuliza swali kwa kupiga namba hiyo moja kwa moja, utapokelewa simu yako na kuweza kujibiwa swali lako kuhusiana na nyota. Sasa fahamu kwamba nyota ziko 12. Tunapozungumza nyota, maana yake ni kitu ambacho kinachosoma maisha yako. Kitu ambacho kinachosoma maisha yako, bahati yako, mikosi yako, sudi zako na kadhalika, nahsi yako na kadhalika. Kwa hivyo kila mmoja ana nyota yake, na nyota ziko 12. Nyota ya kwanza tunasema ni punda, nyota ya pili tunasema ni ng'ombe, ya tatu ni mapacha, ya nne ni kaa, baada ya nyota ya ng'ombe inafuata nyota ya mapacha. Kuna nyota, tuna nyota ya kaa, kuna nyota ya simba, kuna nyota ya nge, kuna nyota ya mizani, kuna nyota ziko za aina nyingi, lakini zote ziko 12. Kwa hivyo sio lazima tuzitaje zote kwa utaratibu, lakini zinafahamika kwamba ziko 12, na hizo ambazo tumezitaja ni miongoni mwa hizo nyota ambazo zinazofahamika. Ukimgusia mtu nyota atakwambia na mimi nyota yangu namba 5 labda simba, au nyota yangu mimi samaki namba 12, au nyota yangu mimi ni ndoo, au nyota yangu mimi ni mbuzi namba 10, au mimi nyota yangu ni nge, au ni kaa, au ni mizani, au ni ng'ombe, au ni mapacha na kadhalika. Kwa hivyo nyota ziko 12. Sasa hizi nyota zina mahusiano fulani katika upande wa maisha ya mwanadamu, katika mwendelezo wa maisha ya mwanadamu, na hata katika kumtibu maradhi mtu. Kuna wakati mwingine maradhi ya mtu kama kazunguka sana, mambo yake yamefungika, maradhi ambayo yasiyokuwa na mwelekeo wa tiba, kila wakati amejaribu kuzunguka imeshindikana, basi anaweza pia akatibiwa kupitia nyota yake. Bali niseme pia hata kama unataka kufahamu uradi wako wa kuweza kutumia dua kutokana na nyota yako, unaweza kujua kwamba kutokana na jinsi ulivyo nyota yako inahitaji uweze kutumia dua gani ambayo inaweza ikakufaa kwa asilimia ambazo zinaendana na nyota yako. Lakini pia hata mchumba wako mkeo au mpenzi, kwamba yupi kutokana na nyota unaweza ukamwoa pakapatikana masikilizano, maelewano. Lakini pia hata kazi gani ufanye kutokana na nyota yako, lakini pia hata nguo, rangi za nguo, rangi gani uvae. Kama ukiwa na nyota ya Simba, rangi gani uweze kuvaa. Kama ukiwa na nyota ya Nge, rangi gani inakufaa. Ukiwa na nyota ya mizani, ukiwa na nyota ya Simba, ukiwa na nyota ya punda, unatakiwa uvae nguo rangi gani. Kwa hiyo hizo ni elimu ambazo watu wanataka wafahamu. Lakini si hivyo tu, hata katika upande wa kujua siku zako za bahati na namba yako ya bahati. Unataka kufahamu kwamba kutokana na nyota yako namba gani ya bahati unaweza ukacheza ukafaidika au ukaweza ukafanikiwa. Lakini pia kuhusiana na nyota pia unaweza ukajua pia kuhusiana na siku ya bahati. Mfano una jambo lako muhimu sana unataka ulifanye, sasa liendane na siku yako ya bahati iliyo na mafanikio makubwa, kulianza katika siku ambayo inaendana na nyota yako. Hiyo pia ni elimu ambayo watu wengi wanataka kuweza kufahamu. Kwa hivyo nyota ziko 12 kama ambavyo tumezungumza, na zote zina majina yake, zina siku zake maalumu, zina kazi zake, na mambo mengi sana ambayo yanaendana na nyota. Yote mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na nyota. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufahamu nyota yako, kazi yake, pamoja na kile ambacho kinachoambatana na nyota ambayo uliokuwa nayo. Kwa hivyo nyota kama nilivyosema, nyota ziko 12, na nyota ya kwanza ni nyota ya punda, nyota ya pili nyota ya ng'ombe, ya tatu ni mapacha, ya nne ni kaa, ya tano ni simba, ya sita ni mashuke, ya saba ni mizani, ya nane ni nge, ya tisa ni mshale, ya 10 ni mbuzi, ya 11 ni ndoo, ya 12 ni samaki. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya watu pengine wangetaka kufahamu taratibu za kujua nyota yao. Moja katika njia za kujua nyota, ziko njia nyingi, lakini kuna moja ambayo mara nyingi inatumika, ambayo ni jina lako wewe binafsi pamoja na jina la mzazi wako, yani jina la mama mzazi. Kwa hiyo kwa mfano wewe unaitwa Jonita, mama yako anaitwa tuchukulie mfano anaitwa Priska. Kwa hivyo itakuwa ni Jonita Priska, ambayo ni majina ambayo yatapigiwa hesabu na kuweza kupatikana nyota ambayo inayokuhusu, na yale mambo ambayo yanahusiana na nyota yako utaweza kuambiwa kwamba nyota yako inahusiana na kitu fulani na kitu gani katika ushauri kutokana na nyota yako. Sasa basi kinachofanyika ni kwamba ni kuchukua jina lako pamoja na jina la mama mzazi na utajumlisha katika hesabu za abjadi, kisha baada hapo utagawa kwa 12. Itakayobaki ndio nyota yako. Kwa mfano ikibaki 5, maana nyota yako wewe ni namba 5 ambayo ni Simba. Ikibaki 12, kwa maana kwamba ikiwa ile namba imejigawa mpaka yote imeisha, maana yake ni kwamba jibu ni namba 12 ambayo ni nyota ya samaki. Ikibaki 3, basi nyota yako wewe ni mapacha. Ikibaki 4, nyota yako ni kaa na kadhalika. Basi katika muda huu nitaruhusu simu mbili tatu ili kuweza kupata maswali kuhusiana na nyota na kuweza kuwajibu watu mbalimbali kuhusiana na maswala ya nyota. Na wewe pia ukipata muda wako unaweza kupiga simu ili kuweza kujua nyota yako na kitu ambacho kinachoendana na nyota yako. Kwa hivyo karibuni sana wale ambao wako tayari kuweza kupiga simu. Namba za simu 0737 39 36 72, 0737 39 36 72. Naona kuna mmoja katika mtazamaji anaye anapiga simu pia kuweza kufahamu nyota yake. Ndio tupokee simu hii ili tuweze kujua jina lake na mengine ambayo tutaweza kumhoji kuweza kufahamu. Halo? Halo?
Pia shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo za
Huku salama kabisa, habari za huko?
nzuri. Sasa shehe,
Nani anapiga simu? Naitwa nani, kutoka wapi?
naitwa Veronica.
Unaitwa Veronica. Veronica, unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Morogoro.
Unapiga simu kutoka Morogoro. Aha. Veronica kutoka Morogoro. Haya, dadangu Veronica, shida yako ni nini?
Yangu nataka niangalie nyota yangu.
Shida yako?
Nataka niangalie nyota yangu.
Shida yako ni kutaka kujua nyota yako eh? Sasa umenipa jina moja hapa Veronica, labda nikuulize pia jina la mama. Mama anaitwa nani? Ongeze sauti kidogo.
Mama anaitwa Veronica, mama anaitwa Elizabeth.
Anaitwa nani?
Anaitwa Eliza.
Eliza au Elizabeth?
Elizabeth.
Aha, Veronica Elizabeth. Sawa, basi subiri kidogo.
Sawa.
Veronica Elizabeth. Kwa hiyo hapa katika Veronica hesabu zake, ngoja tupige hesabu zake tuweze kufahamu nyota yake na tuweze kumwambia nyota yake. Veronica Elizabeth. Kwa hiyo hapa tuna 80 tutajumlisha na 200, 50, 20, 1, 30, 7, 2 pamoja na 400. 280, na hapa itakuwa 70 pamoja na hii itakuwa 108, 402. Tukijumlisha jumla tunapata tutagawa kwa 12 ambayo itaingia kwa 6, 72, itabaki 70, itaingia mara 5, tutapata 60, itabaki 10. Haya, dada Eliza, nafikiri uko online eh?
Ndiyo, niko live.
Ehe. Sasa nyota yako dada Eliza, dada Veronica binti Elizabeth, hesabu yako ni kwamba nyota yako wewe ni namba 10. Umenipata vizuri?
Nakupata.
Namba ngapi? Namba 10.
Namba 10.
Ehe, namba 10. Sasa hii nyota namba 10 katika mujibu wa hesabu zetu za kiilmu ya falaki ni kwamba nyota namba 10 ni mbuzi. Nyota namba 10 ni mbuzi, rangi yake ni nyeusi. Rangi yake ni nyeusi na siku yake ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nyota yako ni namba 10 ambayo ni mbuzi, ambayo nyota hiyo ni siku ya Jumamosi siku yake, lakini pia rangi ni rangi nyeusi. Sijui ulikuwa una swali lingine zaidi?
Ndiyo, nilikuwa nataka niangalie tena mpenzi wangu.
Aha. Mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa John.
John nani?
John Jessica.
John Jessica.
Ndiyo.
Mama yake anaitwa Jessica
Mama yake anaitwa Jessica.
au John Jessica jina moja?
Anaitwa John, mama yake anaitwa Jessica.
Okay, unataka kufahamu nyota yake. Sawa, basi hapo itakuwa John Jessica. John 3 5 50 8 60 20. Hapa tutapata 88 na hapa 58 ambayo itakuwa ni 16 na hii 146, alafu aha. Basi mpenzi wako yeye nyota yake ni namba 2, John Jessica, hesabu yake imeangukia kwenye namba 2. Sawa? Kwa hivyo nyota yake yeye ni namba 2 ambayo kitaalamu tunaita ni nyota ya ng'ombe.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe nyota yako namba 10 na yeye nyota yake ni namba 2 ambayo ni nyota ya ng'ombe, thauru. Thauru. Ng'ombe thauru. Sasa bila shaka ungependa kufahamu mahusiano eh?
Nilikuwa nataka nifahamu.
Sasa katika upande wa mahusiano, hii nyota ya mbuzi ni nyota ambayo asili ya nyota hii tabia yake ni udongo. Tabia ya nyota ni udongo, na hii ambayo ni ya mpenzi wako nyota yake asili yake pia ni asili ya udongo. Asili ya udongo. Kwa hiyo udongo kwa udongo. Tumeelewana vizuri dada nani? Dada Veronica.
Ndio, tunaelewana.
Unanisikia vizuri eh? Kwa hiyo wewe nyota yako na nyota yake zote tabia zake ni za udongo, lakini nyota yako wewe namba, kwa sababu nyota zina tabia, zina sifa.
Nakusikia ndio.
Kuna nyota ambazo zina sifa ya moto, kuna nyota ambazo zina sifa ya udongo, kuna nyota ambazo zina sifa ya upepo na kuna nyota ambazo zina sifa ya maji. Sasa nyota yako wewe na nyota ya mpenzi wako au kama ni mume wako au kama ni mchumba wako, basi nyie nyota zenu wote, nyota zenu asili yake ni udongo. Tumeelewana vizuri?
Ndio, tunaelewana.
Aha, sawa sawa. Kwa hivyo nafikiri utakuwa umeelewa somo vizuri au utakuwa umeshanielewa kutokana na swali lako ambalo utakuuliza.
Sasa je, na swali lingine.
Ndio.
Nilikuwa nataka nijue pete gani inanifaa.
Ah, pete gani inakufaa?
Ndio.
Wewe peke yako au pamoja na mume wako?
Wote wawili zote zinanifaa.
Aha, pete inayokufaa ni pete ambayo inayokufaa wewe kama nyota namba 10 ambayo ni mbuzi. Pete yako inayokufaa wewe, kuna pete inaitwa yakuti. Pete ambayo ina kito cha yakuti, na kuna pete inaitwa hijrul qamari, na jizri nyeusi, hajarul qamar pamoja na yakuti.
Ndio.
Hizi zinakufaa eh? Na mwenzako pete inayomfaa ni pete ya hakiki nyekundu. Ungekuwa unaandika pembeni, nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Ndio, niko naandika.
Pete inayomfaa yeye ni pete ya hakiki nyekundu pamoja na pete ya feiruzi na pia pete ya yakuti nyekundu pamoja na zamaradi. Sasa anaweza akatafuta miongoni mwa hizo pete mojawapo akavaa, itakuwa imeendana na nyota yake. Kwa maana kwamba sio lazima uvae zote, unaweza ukachagua miongoni mwa hizo.
Ah.
Na hizi pete kinachozingatiwa hapa ni lile jiwe la juu.
Ndio.
Hata kama hutavaa pete kama pete mkononi, lakini ukipata lile jiwe ukiwa nalo mfukoni, basi ni bahati kubwa sana. Zinapatikana pia pete hizo ofisini kwetu, ukifika unaweza ukapata.
Ah, kumbe naweza nikazipata kwako.
Unaweza ukazipata katika ofisi zetu. Basi nashukuru sana. Naona kuna wengine pia nao wanaweza wape nafasi wengine pia na wenyewe waweze kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya pete.
Ah, asante.
Shukrani sana. Basi ndugu watazamaji, nafikiri kutokana na muda wetu, muda ni mchache, tutaendelea zaidi na kupokea simu kwa wale ambao watatafuta kwa pembeni ili tuweze kupeana taarifa zaidi. Unaweza ukasubscribe channel yetu ili upate masomo zaidi kuhusiana na elimu ya tiba na dua, lakini pia kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dua, visomo. Tunafanya visomo pia mbalimbali vya kuweza kupambana na mashaitani na mambo mengineyo tofauti tofauti ambayo yenye kuwasumbua wanadamu. Kwa haya machache ni Maalim Darweshi Zuberi Kawela. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.